Mheshimiwa Rais, salama kabisa. Asante. Mimi nimefurahi mno kunipa nafasi. Asante. Mke wangu.
Katika mazungumzo hayo ya kuagana yaliyofanyika Ikulu mjini Zanzibar, Profesa Ndulu amemweleza Dr. Shein kuwa kazi ya kuimarisha uchumi iliyofanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Dr. Shein ni kubwa sana na kuna haja ya kupongezwa. Profesa Ndulu ameeleza kuwa uchumi wa Zanzibar ni mkubwa sana, hatua ambayo inatokana na kasi kubwa ya kuimarisha uchumi huo ilivyofanywa, huku akisisitiza kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iko vizuri kifedha. Ameeleza kuwa sekta ya utalii nayo kwa upande wake imeweza kuchangia kwa kiasi kikubwa kuimarisha uchumi wa Zanzibar, sekta ambayo imeweza kusaidia kukuza uchumi badala ya kutegemea zao moja tu la karafuu peke yake. Profesa Benno Ndulu ameongeza kuwa uchumi wa Zanzibar umeweza kuimarika kwa kiasi kikubwa kutokana na kukua kwa sekta ya utalii hapa nchini, hatua ambayo imepelekea kuimarika kwa huduma mbalimbali za kimaendeleo na kijamii, huku ikiendelea kuwa kivutio duniani. Profesa Ndulu amemweleza Dr. Shein kuwa kuimarika kwa uchumi wa Zanzibar hivi sasa kunatokana na uongozi imara wa Rais Dr. Shein pamoja na utaalamu na uzoefu mkubwa wa uongozi alionao kwa muda mrefu. Pamoja na hayo, Profesa Benno Ndulu ametumia fursa hiyo kumweleza Rais Dr. Shein mashirikiano mazuri yaliyopo kati ya uongozi wa Wizara ya Fedha Zanzibar na benki hiyo, hatua ambayo imeweza kuleta mafanikio makubwa ndani ya uongozi wa miaka 10 akiwa gavana wa BOT, na matarajio aliyonayo ya kuendeleza zaidi mafanikio hayo kwa miaka ijayo. Sambamba na hayo, Profesa Ndulu amemweleza Dr. Shein majukumu yake mengine atakayofanya katika masuala mazima ya kiuchumi na kifedha, kitaifa na kimataifa, mara tu baada ya kumaliza muda wake wa kazi ya gavana wa BOT. Naye Rais Dr. Shein kwa upande wake amempongeza gavana wa Benki ya Tanzania BOT anayemaliza muda wake Profesa Benno Ndulu kutokana na mchango wake mkubwa aliyoutoa katika kuimarisha na kuiendeleza sambamba na kusimamia fedha za Tanzania katika benki hiyo. Dr. Shein ametumia fursa hiyo kumpongeza Profesa Ndulu kwa kufanya kazi kwa mashirikiano makubwa kati yake na uongozi wa Wizara ya Fedha ya Zanzibar, sambamba na michango yake katika kuimarisha kada ya fedha hapa nchini. Katika mazungumzo hayo, Dr. Shein ameeleza kufurahishwa na maelezo ya Profesa Ndulu kuhusiana na kuimarika kwa uchumi wa Zanzibar, ambapo amesisitiza kuwa juhudi zake zimeweza kuendeleza juhudi za kuimarisha uchumi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pamoja na hayo, Dr. Shein ameeleza kuwa BOT ni benki ya Muungano ambayo imekuwa ikifanya vyema shughuli zake kwa pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, Dr. Shein ameeleza kuwa ipo haja ya kujivunia mafanikio hayo makubwa ya kiuchumi yaliyofikiwa Zanzibar, huku akieleza matumaini yake ya kuendelea benki hiyo kufanya vizuri chini ya uongozi mpya wa Profesa Florens Luoga. Rais Dr. Shein amemweleza gavana huyo anayemaliza muda wake kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wake itaendelea kutoa ushirikiano mkubwa na benki hiyo kupitia tawi lake lililopo Zanzibar. Kutoka Ikulu mjini Zanzibar, ni mimi Omar Ahmed Mcheju.